Wapenzi watazamaji popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Katika taifa letu la Kenya kuna kitu ambacho nimegundua. Kama serikali imekuchukia, hata kana kwamba utapeleka kesi mahakamani, hauwezi ukapata haki. Ni kana kwamba mahakama za sasa hivi na serikali ni kitu kimoja. Executive, judiciary ni kitu kimoja na parliament ni kitu kimoja. Rigathi Gachagua aliwasilisha malalamiko yake katika mahakama ya High Court kutaka asikilizwe na ile impeachment yake iweze kutupiliwa mbali. Lakini kati ya grounds tano muhimu ambazo Rigathi Gachagua aliweza kuwasilisha kwenye mahakama zimetupiliwa mbali, kitu ambacho kimeweza kuonyesha Rigathi Gachagua maybe atapata haki katika mahakama ya rufaa, Court of Appeal, ambayo maybe itatoa uamuzi wake kuelekea 2028, sababu kuanzia mwaka ujao itakuwa ni campaign period. Sasa imagine mahakama inatueleza kwamba uteuzi wa Kithure Kindiki haukuhitaji public participation. Number 2, vile vile mahakama inatueleza kwamba tunaelewa kwamba IEBC kipindi ambapo Kindiki aliweza kuteuliwa kama naibu rais, commissioners hawakukua, wengine walikuwa wameacha kazi kina Cherera, wengine wakaritaya. Mahakama inatuambia kwamba the absence of all commissioners did not affect Professor Kithure Kindiki's appointment. Hili ndilo taifa ambalo tunaishi. Lakini sasa kuna kitu ambacho kimeweza kunishangaza. Wanatuambia kwamba there was no bias in the process of impeachment. Na wanatuambia kwamba there was sufficient public participation. Maeneo kama Mount Kenya, mahala ambapo public participation ilikuwa inafanywa, wabunge walirarua makaratasi wakaenda wakawasilisha makaratasi yao ambayo walikuwa wameandika. Lakini kuna kitu ambacho kimeweza kunileta hapa, hicho ambacho unaona hapo, mahala ambapo mahakama inatuambia kwamba High Court rules public participation was not required in Kindiki's nomination and installation as deputy president. Yani mahakama imeweza kuamua kwamba kipindi ambapo Kindiki alikuwa anateuliwa na kuchaguliwa kama ama na kuwekewa mamlaka kama naibu rais, maoni ya Wakenya hayakuhitajika. Lakini wanatuambia kwamba maoni ya Wakenya yalihitajika kipindi ambapo Rigathi Gachagua alikuwa anaondolewa madarakani. Sasa hivi ndio nimeweza kuamini kwamba katika taifa letu la Kenya kupata haki kutoka mahakamani kama serikali imekuchukia itakuwa ni ngumu. Na ukiangalia mahakama imeweza kusoma takataka yote ya karatasi 350 na wamemalizia kusema kwamba impeachment ilikuwa sawa. Si heri wangetangaza mapema kwamba impeachment ilikuwa sawa, alafu waposti hiyo takataka yao ambao walikuwa wanasoma. Na ndio maana ninakuambia hivi, ladies and gentlemen, maybe Rigathi Gachagua might get justice katika mahakama ya Court of Appeal au Supreme Court. Yeah.
Sasa huyu mwanamke mwenye anaitwa Gladys Boss Shollei mwenye anamchukia Rigathi Gachagua, si hata yeye alikuwa ameondolewa madarakani kipindi ambapo alikuwa judiciary kwa kuiba pesa, but mahakama ilitupilia kesi yake mbali, ndio akapata nafasi ya kugombea kuwa women rep wa county wa Uasin Gishu. But now justice for Rigathi Gachagua might be delayed, might be delayed. Maybe mahakama Court of Appeal inaweza ikamundolea makosa Rigathi Gachagua 2028 kwenda huko mbele baada ya uchaguzi. But ladies and gentlemen, I'm having an issue here, mahala ambapo wanatuambia kwamba High Court, yani mahala ambapo High Court inatuambia kwamba public participation was not needed for the installation of Deputy President Kithure Kindiki and public participation was not needed or required for Kindiki's nomination. But before we continue, kuna ile nyumba ambayo tulikuwa tunajenga. Tuliijenga tukaboma, ikabaki milango. Leo Jumatatu fundi alikuja kapima milango. Jumanne milango hiyo itakuwa tayari iweze kuwekwa. Ground ilikuwa mbaya, tusemezane tu kweli, ground ilikuwa mbaya, ilibidi tuchimbe, na kile kidogo ambacho mlikuwa mmecontribute kiliisha. Sitaki niwafiche, I'm open. I'm open and truthful man as Rigathi Gachagua. Kiliisha. Kipindi ambapo huyu mama alisema iwapo mtu atatusaidia hata kitanda aende kulalia, kwa sababu kusema ukweli, hata nikupigie picha ya mattress ambayo yako nayo utashangaa. Maybe hiyo mattress na kiti na kitanda itapatikana kwenda in future, lakini for now I'm just humbly requesting ni zile zenye mlichanga zilisha walai. Kuna huo mchanga ambao umejaa hapo nje, unahitaji vijana wawili watoe huo mchanga nje kabisa, na ule mchanga ambao uko kwa nyumba wautoe nje. Per day ni 400. Kwa hivyo nitahitaji watu wawili, si mtu mmoja ajitolee atuokolee 800. Kesho tuweke vijana waondoe huo mchanga. Pesa za installation ya milango niko nayo, sitaki nifiche, niko nayo. I'm just open and truthful. Tuondoe mchanga, we hand over tomorrow, we hand over the house to the woman. Na iwapo kuelekea mbele utabarikiwa uweze kumsaidia kiti, itakuwa ni bora kuelekea mbele, kwa sababu sasa hivi mambo nayo ni magumu, alafu tutampelekea. Karibu tusonge mbele. Ladies and gentlemen, I'm having a problem with the judiciary, and it seems that in Kenya the judiciary, the executive and the parliament, they work hand in hand. Angalia sasa hivi parliament, it has been captured. Judiciary, it has been captured. Executive, it has been captured. Ni wapi ambapo Wakenya watatoa msaada? Msaada ambao Wakenya watakuwa nao ni kuweza kuhakikisha kwamba 2027 kipindi cha uchaguzi tuchague viongozi ambao hawatakuwa wanakula pesa zetu, viongozi ambao hawatakuwa wanasalitiana, viongozi ambao hawatakuwa wanatunyanyasa, viongozi ambao hawataweza kutetea executive kipindi sisi wanatulenga. I'm so disappointed with the judiciary. I thought that judiciary is independent. But let me tell you, the moment that three bench judge led by Eric Ogola refused to recuse itself, huo ndio wakati ambao nilijua kwamba hii kesi ya Rigathi Gachagua hataweza kupata haki. I'm telling you the truth. I'm telling you the truth. The moment the bench of Eric Ogolla, the three judge bench refused to recuse itself. To many, it was an indication that the process had already compromised. It is difficult to expect justice from a judge who is reportedly a close person to a friend, close person, friend of the speaker, while other judges' spouse serve on the board appointed by the president. Na ndio maana ninakuambia kwamba once 2027 sisi kama Wakenya tutakuwa tumepiga kura na tutakuwa tumeweza kuchagua viongozi ambao wataokoa Kenya. Starting from executive, judiciary and parliament, tufukuze wote nyumbani. We cannot continue like this katika taifa ambalo tunafikiri kwamba hata judiciary inajisimamia, kumbe judiciary iko compromised. Ladies and gentlemen, maybe Rigathi Gachagua can get justice after 2027 general election. I don't know what is your take. But in Kenya, getting justice, more so when the government hates you the way they hate Rigathi Gachagua, it is so sad. May God bless you.